Karibu, leo nitakuelezea lifestyle au aina nzuri ya maisha ambayo unatakiwa uishi ili kujikinga na ugonjwa wa hypertension, kwa jina lingine shinikizo la damu. Aina ya maisha tunayoishi yanachangia sana mtu kupata shinikizo la damu au yule ambaye ameshapata kupunguza hizo shinikizo la damu. Kwa aina ya maisha ni mchango mkubwa sana kwenye ugonjwa huu. Hivyo kama hauna hypertension, hakikisha unafuatilia njia hizi ili usije ukapata ugonjwa huu, na pia kwa wale ambao mnao, fuatisha pia njia hii, itasaidia kupunguza ugonjwa huo ulionao, usikuletee madhara au kutibu kabisa. Njia ya kwanza, kula sana mboga za majani na matunda matunda. Hakikisha mlo wako unakuwa na mboga za majani nyingi na matunda matunda. Jambo lingine, usikae sana wala usilale sana kwa muda mrefu. Hakikisha unapata muda wa kufanya mazoezi. Kwa wale ambao unakaa sana maofisini, hakikisha unapata hata nusu saa kwa siku ya kufanya mazoezi. Pia pima uzito. Kama una uzito mkubwa, hakikisha unapunguza uzito wako ili usipate ugonjwa huu wa hypertension. Na kwa wale ambao umeshaupata ugonjwa huu, hakikisha unameza dawa kwa wakati uliopewa na daktari. Hakikisha unafuata utaratibu wote, meza dawa kwa wakati, na hii itakusaidia kupunguza madhara ya ugonjwa huu na kusaidia katika tiba yako. Pia epuka kula sana vyakula vyenye chumvi nyingi na sukari nyingi. Na kama unakula vyakula hivyo, basi hakikisha unakula kwa wastani mchache sana. Usipende sana kula vyakula vyenye chumvi sana na sukari sana. Pia punguza kula vyakula vyenye mafuta mengi, na pia kama unakula basi kula kwa wastani mdogo na mara chache. Pia epuka kuvuta sigara au kutumia tobacco na alcohol, kwa sababu hizi husababisha mtu kupata shinikizo la damu. Zina mchango mkubwa sana kusababisha ugonjwa huu. Nitaendelea kukuelezea mambo mengi kuhusu ugonjwa huu. Hapa ni mwanzo tu, endelea kukaa nami. Bye.